Kuna wakati katika maisha unaweza kuwa unatafuta jambo fulani, lakini katika mchakato huo ukajikuta unapata jambo lingine ambalo ni jema zaidi. Si jambo la ajabu, hutokea mara nyingi sana kwa wanadamu, na hili ndilo lililomtokea kijana Michael Onime, ambaye katika harakati za kutafuta ukweli kuhusu uzembe na ufanyaji kazi usio bora katika moja ya migahawa yake, alijikuta akipata mwanamke ambaye alibadilisha maisha yake kwa namna ya ajabu sana. Mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kuona video kutoka channel hii, napenda nikukaribishe sana, na kama hujasubscribe, basi tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokupa uwezo wa kupata ujumbe, yani notification, kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Michael ni aina ya vijana waliozaliwa katika familia za kitajiri, lakini alikuwa na tofauti kubwa sana na vijana wa aina yake. Michael alikuwa akipenda sana kuwa na kitu chake, hakupenda kupewa heshima kutokana na pesa za wazazi wake. Alitamani kutengeneza njia yake na kuonyesha wazi kuwa ana uwezo wa kufanikiwa hata kama wazazi wake wasingekuwa matajiri. Na hii ilimfanya kujichanganya kwenye shughuli mbalimbali za kibiashara akiwa katika umri mdogo. Licha ya kuwa wazazi wake walitamani sana aje kufanya kazi katika mradi wao wa mafuta, lakini Michael alikuwa akipenda jambo la tofauti. Michael alipenda sana kufanya kazi katika eneo la vyakula, hivyo alianza kuwa na mgahawa mmoja uliokuwa jijini Abuja. Haikuwa rahisi, lakini kutokana na vile alivyokuwa akiipenda kazi yake, alikuwa akifanya kazi kwa bidii, na kadri siku zilivyozidi kwenda, biashara yake ilizidi kukua. Na baada ya mwaka mmoja, aliongea na familia yake wamkopeshe kiasi kikubwa cha pesa ili afungue migahawa katika miji mbalimbali. Na alifanya hivyo kwani jina la mgahawa wake lilikuwa kubwa sana na lilianza kufahamika. Familia ilikubali, na baada ya mwaka Michael alikuwa na migahawa 6 katika majiji mbalimbali nchini Nigeria. Biashara ilikuwa ikienda vizuri kabisa. Jina lilikuwa kubwa sana na maarufu, lakini Michael hakupenda umaarufu, hivyo aliajiri watu wengine kusimamia migahawa hiyo, huku yeye akikaa nyuma ya pazia. Lakini kama unavyojua, mambo hubadilika. Michael alianza kupata malalamiko kuhusu huduma zinazotolewa katika mgahawa wake uliopo katika jiji la Lagos. Ilidaiwa kuwa wateja walikuwa wakipewa huduma mbovu na zisizoridhisha. Hivyo Michael akatamani kujua nini kinaendelea. Lakini kadri alivyokuwa akijaribu kumuuliza msimamizi wa migahawa hiyo, naye alilalamika kutopewa maelezo ya kweli. Hivyo Michael akaamua kuja na mbinu mbadala. Kwa kuwa Michael hakuwa akifahamika na watendakazi wengi wa mgahawa huo, Michael alienda pale kama mwajiriwa. Hivyo msimamizi wa migahawa ya Michael alijifanya amemwagiza mfanyakazi mpya katika mgahawa huo wa Lagos. Lakini ukweli ni kwamba Michael alikuwa anataka aone kinachoendelea. Hivyo akaanza kufanya kazi kama walivyo wafanyakazi wengine. Meneja wa mgahawa huyo alikuwa si rafiki kwa wateja wala kwa wafanyakazi. Hivyo hata Michael alivyoenda katika mgahawa huo, naye alikuwa anapitia wanachopitia wafanyakazi wengine. Walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ya kusemwa pamoja na kutukanwa sana. Licha ya hivyo, Michael alikuja kujua kuwa hawajalipwa mishahara yao kwa kipindi kirefu sana. Hivyo akaanza kutambua kilichokuwa kinawasumbua si uzembe, bali ni kutokuwa na furaha na amani kazini. Wengi walikuwa wanakuja kazini kwa kuchelewa, kwani haikuwa na maana kuwahi katika kazi ambayo watu hutukanwa siku nzima. Michael alikuwa akijizuia kuchukua hatua, kwani alitaka kufahamu kila jambo linaloendelea mahali hapo. Lakini siku zote alizokuwa akiwahi kazini, alikuwa akimkuta binti mmoja mpole aliyeitwa Ayana, ambaye yeye hakuwahi kuchelewa na muda mwingi alikuwa bize na kazi zake. Hakupenda kupoteza muda kama wengine, na wakati wote hakuwa akiambatana na mtu. Michael alianza kumwangalia kwa makini sana. Alitamani sana kujua kuhusu mfanyakazi huyo. Hivyo taratibu akaanza kujenga mazoea naye, kutaka kujua kwa nini yupo tofauti na wengine licha ya mazingira ya kazi kuwa magumu. Michael na Ayana wakaanza kuwa karibu. Walikuwa wakiongea mara kwa mara wanapopata nafasi. Si Michael tu, Ayana aliuona utofauti kwa Michael. Hakuwa akilalamika kama wafanyakazi wengine. Alikuwa akifanya majukumu yake kama inavyotakiwa, na alipoulizwa alidai kuwa yeye ni mtoto toka familia ya kimaskini, na baada ya kumaliza chuo Alitafuta kazi bila mafanikio na baadaye akaamua akaajiliwa katika mgahawa huo. Michael alikuwa akiangalia kila nyendo za binti huyo. Alipenda sana ufanyaji wake wa kazi, lakini pia alikuja kujua kuwa binti huyo alikuwa na elimu ya kutosha kuhusu mambo ya usimamizi wa biashara. Kila alipokuwa akirudi katika nyumba aliyopanga, alikuwa akiandika sifa za kila mfanyakazi. Alijiandaa kufanya mabadiliko makubwa, lakini asubuhi ilipofika, Michael alikuwa akivaa nguo kama wafanyakazi wengine na kwenda kazini katika mgahawa ambao hakuna aliyejua kuwa yeye ndiye mmiliki. Waliendelea kuwa na ukaribu na Ayana mpaka pale Michael alipomaliza kukusanya taarifa zote. Michael alienda kwa meneja na kudai kuwa amepata kazi nyingine, hivyo anaomba kuaga. Lakini licha ya heshima na adabu alizoonyesha mbele ya bosi wake, bosi huyo alimfukuza kwa dharau, akidai kuwa akaage kwa yule aliyemleta katika mgahawa huo. Michael aliondoka bila ya kujibu chochote. Baada ya Michael kurudi Abuja, alikuwa na mpango rasmi wa jinsi ya kurekebisha mgahawa wake wa Lagos. Hivyo moja kwa moja akamwagiza msimamizi wa migahawa hiyo kuwa amuondoe kazini meneja wa mgahawa wa Lagos, huku akimpa Ayana cheo cha umeneja katika mgahawa huo. Baadhi ya wafanyakazi waliachishwa kazi huku wengine wakibaki. Hakuna aliyeelewa nini kinaendelea. Katika upande mwingine, Ayana na Michael waliendelea kuwasiliana na haikupita muda wakaamua kuwa wapenzi. Mahusiano yao yaliendelea kwa muda huku akionana kila baada ya muda. Ayana alikuwa akimsisitiza Michael kuwa arudi kazini, kwani mazingira ya kazi yamekuwa mazuri na yeye amekuwa meneja, lakini Michael alikuwa akikataa na kudai kuwa kazi yake inamtosha. Kila mmoja alipata mshangao siku ambayo Michael alipanga kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa Ayana. Ukweli ni kwamba Ayana alikuwa ni binti wa tajiri mkubwa sana jijini Lagos na alikuwa akifanya kazi za kawaida katika mgahawa, kwani alipenda sana kupata uzoefu kabla hajafungua kampuni yake yenye migahawa mikubwa Nigeria. Lakini pia Ayana alishangaa kujua baba yake anamfahamu Michael kama mmiliki wa migahawa ambayo mmoja wake binti huyu alikuwa akifanya kazi. Kila mmoja alishangaa sana kinachoendelea, lakini haikuwazuia wao kufunga ndoa, na sasa migahawa yao imesambaa kote Nigeria. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali ningependa ujiunge nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video nyingi zaidi kutoka hapa. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.